Hello, karibu kwenye channel yangu. Asante sana kwa kusubscribe, pia asante sana kwa kubonyeza ili uweze kutazama video hii. Leo tutapika chapati za samli, chapati rahisi sana kupika na kama hivyo unavyoona za kuchambuka na hazihitaji kukanda sana. Kwa mahitaji tutatumia unga vikombe 4 sawa sana nusu kilo. Tutauchekecha unga huu, kisha tutaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula na chumvi kijiko kimoja cha chai, na tutachanganya pia. Baada ya hapo tutaongeza mafuta nusu kikombe na tutachanganya kiasi. Baada ya hapo tutatia maji ya moto ya kawaida, sio maji ya moto sana, maji ya vuguvugu kama. Mimi nimetumia jumla kikombe kimoja na nusu na robo ya kikombe. Kwa hiyo utaweka mpaka utakapoona unga wako umelainika. Hakikisha unga wako unakuwa mlaini sana, kwa sababu kama unga wako ukiwa mgumu basi chapati zako pia zitakuwa ngumu. Jitahidi unga uwe mlaini. Haimaanishi uwe mlaini sana, yani unga wa kunatanata, hapana. Uwe mlaini, yani kwamba unaweza kushikika na unaweza kusukumika. Na kama hivyo unavyoona, basi mimi donge langu lilikuwa na ulaini wa kiasi hicho ambao unaona kwangu ni sawa. Na kisha umeukanda vizuri, na baada ya hapo tutaupaka mafuta kiasi na tutauacha kwa muda. Mimi nilitumia masaa 3, lakini hata ukitumia lisali moja ni sawa kabisa. Na kisha umeufunika vizuri, na hapo basi kama nilivyosema mimi nilitumia masaa 3, na hivyo ndo unga wangu unavyoonekana, ni mlaini kama unavyoona. Na baada ya hapo basi taanza kukata madonge. Jumla mimi nilipata madonge 9 na gramu zake zilikuwa kama 100 mpaka 105 kwa kila donge. Baada ya hapo nitaanza kusukuma. Hatua hii sukuma vyovyote unavyotaka wewe, sababu si hatua ya kupika, ni hatua tu ya kupaka mafuta. Kwa hiyo sukuma style yoyote unayoitaka wewe. Si lazima iwe perfect sana. Mimi nimetumia mafuta haya, ni mafuta ya Fry Mate. Yaani ni samli mimi nimetumia, situmia mafuta. Ni mafuta yani ya mgando, ni mafuta yani yaliyoganda kama hivyo unavyoona, ni Fry Mate, ni mafuta mazuri kwa ajili ya kukandia chapati. Kwa kama hivyo unavyoona nitaanza kusukuma, yani nita roll hivyo. Lakini sasa kama huhitaji chapati zako ziwe na layers nyingi sana, yani zichambuke sana, hakikisha una sukuma, yani unatengeneza hii roll iwe kubwa kiasi. Yani kama hivyo mimi nimetengeneza nyembamba sana. Kwa hiyo unaweza ukiwa una roll, yani mapande makubwa makubwa. Yani isiwe na vijistari vingi sana kama vya kwangu. Sijui mtakuwa mmeelewa hapo nikisema hivyo. Na taendelea tena kupaka samli kwenye chapati zote mpaka zitakapoisha, na tutazifanya kama hivyo. Lakini pia kumbuka zinatakiwa zipumzike kwa dakika 20. Kwa hiyo utazifunika, kisha uache chapati zako wazi, maana ukiziacha wazi zitakauka. Na kama hivyo unavyoona dakika 20 zimepita, unga unazidi kulainika zaidi. Na hapo basi tutaenda kusukuma. Hatua hii najua inawasumbua watu wengi sana, mtu kusukuma mpaka apate perfect round, yani ile duara kamili. Lakini trick yake ni kuweka tu unga wa kutosha. Ukinyunyiza unga wa kutosha wakati wa kusukuma, basi chapati yako itatoka round kama unavyoitaka wewe. Na kama hivyo unavyoona basi mimi nimesukuma, na utasukuma kulingana unavyotaka wewe. Kama unataka chapati nyembamba, kama unataka chapati nene, ni wewe tu. Kila mtu na jinsi anavyopendelea chakula chake wakati anakula. Na kama hiyo basi mimi napenda kusukuma kwa awamu, sisukumi chapati zote mara moja. Kama hapo nilisukuma 4 nikaanza kupika. Utaweka kwenye frying pan, hakikisha chuma chako ni cha moto, usiweke kwenye chuma cha baridi. Na moto usiwe mkali sana, uwe moto wa kawaida. Na utasubiri kiasi mpaka utakapoona chapati yako imebadilika rangi upande wa kwanza, basi utaigeuza na utaacha ipate rangi kidogo upande wa pili, alafu utatia mafuta. Usisubiri muda mrefu sana bila kutia mafuta, sababu chapati yako itakuwa ngumu. Na hakikisha moto wako sio mkali sana, kwa sababu chapati yako pia itakuwa ngumu, na wala usiwe mdogo sana, kwa sababu chapati pia itakuwa ngumu. Kwa Hayo ndio mambo ya kuzingatia. Utaweka mafuta, lakini pia ukipenda unaweza ukatumia ile ile samli kukaanga. Mimi sijapendelea kutumia samli kukaanga kwa sababu chapati zinakuwa laini sana kupitiliza. Kwa hiyo ndio maana nimetumia mafuta ya kawaida, lakini unaweza ukatumia ile samli pia kukaanga. Na kama hivyo unavyoona basi chapati ni laini. Mambo ya kuzingatia ni hayo niliyoyasema. Hakikisha unatumia pia mafuta ya kutosha wakati wa kukaanga, usibane mafuta sababu utakapotia mafuta kidogo basi chapati yako pia itakuwa ngumu. Kila kitu kinaenda kwa wakati tu na ni rahisi sana kupika. Kama unavyoona chapati inaonekana kabisa imechambuka yani. Na kwa utasukuma chapati zako zote kama hivyo mpaka zitakapoisha. Na hiyo ndio chapati inavyoonekana kama unavyoona, yani iko na layers na ni laini sana, kila mahali kumeiva, ndio maana unaona chapati inachambuka kama hivyo. Chapati nyingi zinakuwa zinanata mdomoni ukila kwa sababu ndani katikati zinakuwa hazijaiva. Either moto ulikuwa mkali sana wakati wa kupiga rangi, au pia inawezekana chapati ilikuwa nene sana. Kwa kama hivyo unavyoona chapati nzuri, na hata ukijaribu kuikunja kama hivyo haikatiki. Ukija kuachia itarudi shepu yake ya awali kwa sababu ni laini sana na haijakauka hata kidogo.